Seif Hamisi Hamadi ni mwenyekiti wa Mgeni Ndondo Cup. Kama tunavyofahamu, tuko katika season 3 ya Mgeni Ndondo Cup na sasa tupo katika hatua ya mwisho ambapo tunaelekea fainali ya mashindano haya, ambayo fainali hii tunategemea itachezwa siku ya Jumanne tarehe 24 mwezi huu wa 10 2023. Katika fainali hii ni timu mbili ambazo zinaenda kukutana, ambapo ni baina ya shehia ya Chamboni inaenda kucheza na shehia ya Makangale. Katika fainali hii tunawatangazia wananchi wote itakuwa ni fainali ya kipekee. Ni mchezo ambao tumeuratibu kwa sababu muda mchache uliopita tulikuwa tuko kwenye kikao, na kikao chetu tumeazimia mchezo huu unaenda kuchezwa siku hiyo kuanzia majira ya saa 9 kamili. Kwa hiyo tunaomba wananchi wote wajitokeze kwa wingi uwanjani kuanzia majira ya saa 8, kwani muda huo kutakuwa na burudani mbalimbali ambazo zitatumbuizwa. Hivyo wananchi wote jitokezeni kwa wingi ili tuje kushuhudia burudani ambazo zitakuwa za awali, lakini pia tuje kuiona fainali hiyo ambayo itaanza saa 9 kamili baina ya timu hizo mbili. Shime wananchi wote kujitokeza kwa wingi kuja kuona fainali hii.
Tupo katika hatua za mwisho za kombe letu pendwa la Mgeni Ndondo Cup. Hivyo mimi ninayezungumza hapa ni katibu wa MIFA, chama cha mpira wa miguu wilaya Micheweni. Tunashukuru sana mama yetu amelishirikisha chama cha mpira wa miguu wilaya Micheweni kuwa ndo msimamizi mkuu wa mashindano haya. Kwa hiyo tangia mwanzo tulipoanzia mashindano hayo na mpaka sasa hivi tunaelekea hatua ya mwisho ambayo ni hatua ya fainali. Kutokana na changamoto mbalimbali tunatoa wazo kubwa, yani tunatoa hofu wananchi wetu na wapenzi wa soka wote katika nchi yetu. Sisi tupo katika kusimamia sheria za michezo ambayo tutakuwa na waamuzi bora ambao ni waamuzi wale wale wanaotumika katika ligi ya First Division. Hao ndio watakao kuja kuamua mchezo wa fainali wa Mgeni Ndondo Cup. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi na waamuzi, isipokuwa waamuzi hao hadi sasa hivi hatujataja ni nani na nani atashiriki katika siku hiyo ya fainali. Shime wananchi wote, shime wapenzi wote wa michezo, ni kutokomeza yale mabaya yote. Mama ameamua, mama tunampenda na tunalipenda kombe letu Pemba.